Wewe ndo muuaji?
Mimi ndo muuaji.
Sikia, binti yangu simuozeshi kwa mahali ya kitanda na godoro. Nataka thamani. Mwenyewe atasema.
Sitaki kitu chingine chochote. Nataka kiwanja iwe mali yangu mimi.
Kiwanja?
Ndio.
Mzee wangu mimi hilo siwezi. Maana kiwanja ni mamilioni, mimi sintoweza.
Mamilioni? Nani kakudanganya? Kwa nini ndoa ivunjike? Kwa sababu ya kiwanja, wakati kuna mradi unaitwa Vikindu New Village.
Vikindu New Village?
Na bei ni 1,300,000. Tena chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50.
Hiyo sehemu ina huduma za kijamii.
Unavyosema huduma za kijamii unamaanisha umeme, barabara, nyumba za kuabudia, viwanja vya michezo, maji. Vitu vyote vipo vinapatikana hapo Vikindu New Village.
Panafaa hapo.
Panafaa.
Panafaa. Panafaa bana.
Ah, wewe mko tulie, watu wanataka kupigana mabusu. Ndoa tunayo hatuna?
Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Ndoa tunayo hatuna?
Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Vikindu Vikindu Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba.
New Village. New Village.
Kamugisha, mimi nani?
Mamangu.
Nani mimi?
Mama.
Mke wa nani?
Babangu mdogo.
Sawa. Utaoa wewe? Ukioa najiua. Ukioa najiua. Na kuuliza utaoa wewe?
तू मेरी सामने, मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में कर पर चुप।
Sioi.
Habogojo?
Wazee, binti kumbe ana mchumba wake na amekataa.
Afadhali. Manake hapa nilikuwa najiuliza na kuanzaje bwana Rasta? Hata sisi pia huko kijana naye amekataa. Kama alivyokataa wa kwako na wa kwetu naye ni hivyo hivyo, kasema hawezi kuoa mtu ambaye hawajuani.
Mimi kitu naweza kusema Baharia, wewe unatakiwa uwe mganga. Maana uliliona mapema hili jambo.
Mimi mwanzo nimekwambieni, ulimwengu wa sasa hivi vijana wengi wanapenda kufahamiana wenyewe kwa sababu wao ndio wanaenda kujenga ndoa yao. Wao ndio wanaenda kuishi. Mambo ya kizamani zamani tuachane nayo.
Kweli.
Hivi mfano mdogo nikwambie mwanangu. Sasa hivi miaka karne hii sasa hivi ukiingia huko ndani interior angles mpaka leo kuna watu wanaweka ng'ombe 50, ng'ombe 100 kwa kabinti ka miaka 3 4. Tena anasema wewe akikua aje kuwa mke wangu. Sasa mtafakari mtoto huyu katika umri huo mdogo mpaka atakuja kuwa mtu mzima, kisaikolojia ameshakufa tayari. Amejikuta mke ana miaka 3, amejikuta mke ana miaka 7. Inakuwaje mzee? Hizi mila za design hii serikali inapiga vita, tuachane na mambo kama hayo.
Ni kweli, ni kweli na mimi niko pamoja na wewe kwa sababu bana, jambo lililotokea leo ni la aibu. Hunijui, sikujui bwana, tusameheane. Tusameheane na mwambie huyo binti yuko sahihi na wewe pia upo sahihi. Kwa hiyo tusirefushe mambo yakawa mengi. Sisi tuna mishughuliko mingine bwana.
Mimi nikutake radhi tu ndugu yangu Baharia.
Msijali, next time mwewe elewa wazee.
Sawa, hamna shida.
Good day guys.
Good day naye.
Good day.
Haya baba.
Fresh.
Rasta. Sasa wewe mimi na biashara zangu. Na biashara zangu za kuchukua majongoo ya bahari kuyageuza kuwa culture. Kwa hiyo nitakuomba mzigo wangu ukiingia kutoka huko Bagamoyo tuwe pamoja katika huo volunteer.
Haina shida, mimi langu ni moja tu. Acha ubishi mzee.
Bwana Baharia.
Poa mzee.
Inshallah bwana. Siku njema. Hamna noma.
Hilo sasa mbona ni balaa babangu? Ni ya kweli kabisa unalozungumzia?
Ni kweli. Sasa katika kufanya investigation zangu nikasema nikutafute wewe kwa sababu mmesoma wote, mmekuwa wote toka mpo wadogo. Alikuwa hawezi kwenda shule mpaka kupitie, na wewe huwezi kwenda shule mpaka umpitie, mpaka kuna kipindi mkaingia katika masuala ya kucheza ngoma za asili, mnachezea chezea nyoka, nikasema hiyo sio fani.
Msicheze cheze na nyoka, atakuja kuwagonga. Jitafuteni katika sanaa nyingine.
Ah, ila una kumbukumbu.
Kwa hiyo nikasema nikufate wewe rafiki yake wa karibu. Hivi unavyomuona huyu Kamugisha katika ukuaji wenu, ulishawahi kumuona na mwanamke hata mara moja?
Yaani kuna vitu vingine
Usifiche, niambie ukweli ili tujue tunamsaidia vipi mwenzako. Ushawahi kumuona na vidada labda?
yaani sifichi.
Mimi ni mzazi naumia, niambie ukweli.
Sawa, sifichi. Yaani kuna vitu vingine hadi kuongea naona aibu.
Jamani, kweli mwanangu imefikia hatua hiyo?
Yeah.
Kafanywa nini ya Rabbi? Wewe niambie ukweli, mlengwa ni nani? Ni dili naye kisheria, siwezi kukubali.
Subiri. Yaani usiwe na pressure sana wala usipanic.
Na ndio maana alitaki kuoa.
Hajafanya kitu kibaya. Hajafanya kitu kibaya. Ila kuna wakati fulani ujue Kamugisha anataka kuleta hadi matatizo nyumbani kwao. Unajua kuna kipindi niko peke yangu hapa. Alikuwa anabadilisha wanawake vibaya mno.
Wanawake.
Yaani unakuta katoka huyu jioni, asubuhi yupo huyu. Huyu kalala naye, jioni yupo huyu. Kuna siku kaja na wanawake watatu. Nikaona ndugu yangu kafika sehemu mbaya sana.
Hapo kidogo sasa presha yangu imetulia. Unajua lengo sitaki kijana wangu aharibikiwe, kwa sababu athara nitapata mie, yani hasara nitakayoipata mie ndo sitaona pa kupitisha mguu wangu.
Hawezi.
Kwa hiyo mimi wewe nakupa jukumu moja kama rafiki, mwambie baba yako amechukizwa mno, tena anahitaji uoe mara moja, hana muda wa kukubembeleza. Ukae naye chini umueleweshe baba yako amechukizwa.
Mimi hilo limefika na nitaongea naye vizuri. Mimi kwanza nimeshangaa. Yaani nimeshangaa kabisa ulivyoniambia Kamugisha kakataa kuoa, wakati Kamugisha ninavyomjua mimi anapenda sana wanawake. Hakuna kitu anachokipenda zaidi ya wanawake.
Huyu Kamugisha unajua ananichanganya, yani sijui nianzie wapi niishie wapi. Kwa nini hataki kuoa? Kwa feedback ambayo unanipa kwamba yeye ni mtu wa mademu, alafu leo limekuja swala la harusi, yeye hataki. Anyway, mfikishie ujumbe, mwambie baba yako anasema anataka ukubali hili swala mara moja, lisije likaleta mtafaruku. So umeelewa wewe?
Hilo halina shida.
Ongea naye, wewe ndo rafiki yake, ongea naye.
Halina shida mzee. Naongea naye. Naongea naye. Ondoa wasiwasi.
Nimemaliza hiyo.
Mimi na imani majibu mazuri kabisa anakuja.
Haya.
Na atakubali.
Haya.
Na akitaka nimsaidie kuchagua mwanamke mzuri, nitamsaidia kwa sababu mademu zake mimi nawajua. Da. Hivi Kamugisha una akili wewe? Nakuuliza una akili zinachaji? Kwa nini unashindwa kumheshimu baba yako? Mpaka baba yako anakuja hapa ananifuata mimi nikuulize wewe kwamba unaoa uowi? Eh?
Hivyo mwanangu, kwanza unapata nguvu wapi hizo za kunikoromea mimi?
Lazima nikukolomee, wewe ni rafiki yangu. Halafu yule ni baba yako. Yule baba yako ni sana baba yangu mimi kwa sababu ni mkubwa kiumri.
Sasa haya mambo ya mimi kuoa wewe yanakuhusu nini?
Asa unapata wapi ujasiri wa kuweza kubishana na baba yako?
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi kuwa rafiki yako haimaanishi kwamba uweze kunicontrol kwa jinsi unavyojua wewe. Lakini kitu kingine ambacho ukijui kwamba wewe una siri zako ambazo binafsi mimi siwezi kuzijua siri zako. Kwa hiyo wewe kuwa rafiki yangu sio kana kwamba kila kitu changu nitakwambia wewe. Mimi nina siri ambayo binafsi inanifanya nisiweze kuoa. Na siku ile mara kwanza nilikwambia mimi siwezi kuoa kwa sababu na shida ambayo inanifanya nisioe. Sasa tatizo ni nini?
Sasa nisikilize. Hiyo shida yako ambayo hauisemi, humwambii babako, huniambii mimi, humwambii mtu yoyote. Inasababisha wewe unaonekana unadharau watu wazima. Si ndio?
Una maana gani labda?
Unadharau watu, unamdharau babako, babako ni mtu mzima.
Kwa hiyo
Na mimi siwezi kuwa rafiki na wewe. Navunja urafiki kwa sababu wewe unadharau wakubwa. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe.
wewe mjinga nini? Kwa hiyo nadhani kwamba ukivunja urafiki baina yangu mimi na wewe, haya nitapungukiwa nini kwa mfano?
Haupungukie kitu, ila itakuasili.
Asipunguki. Inaniathiri vipi?
Kwa sababu mimi nitakuwa nimeacha urafiki na wewe. Lakini pia babako laana zake zinakufuata.
Kwa hiyo nataka hivi.
Ndio.
Sawa, urafiki uvunjike basi.
Sawa.
Yaani wewe kama urafiki wangu ulikuwa ni nguzo ya kwamba siri zangu za ndani nikupe wewe ili urafiki uendelee, kama ni urafiki uvunjike, poa.
Siri gani isiyokuwa inajulikana na mtu yoyote? Kwa nini usemi kwa watu wako wa karibu? Sawa, mimi ni rafiki yako usemi. Baba yako umemwambia? Yule mama yako mke wa baba yako umemwambia? Ndugu zako wengine umeambia? Kuna mtu yoyote ambaye umemwambia? Una shida gani wewe?
Oya, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi Sioi.
Kamugisha, umenitumbuiza sana kwa kitendo ulichokifanya jana. Laiti kama macho yako yangekuwa yanaona ndani ya moyo wangu, ungeona vitonetone vya upendo na mahaba mazito niliyokuwa nayo. Hakika jana nimefurahi sana, tena nimefurahi mno. Kitendo cha wewe kumjibu babako mdogo mbele yangu kuwa hutooa, aisee, nimefurahi sana.
Bushura, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kwenye maisha yangu nishajitoa sana kwa sababu yako. Na ndio maana kuna wakati ambao nahisi kwamba namkosea babangu mdogo. Lakini sijali yote haya, ila ni kwa sababu nakupenda. Kwenye dunia hii kuna watu wawili ambao nilikuwa nawapenda sana kuliko kitu chochote kile. Ni babangu mzazi na mamangu mzazi. Lakini leo hii mimi siko nao, hawapo. Na nikabaki na imani kwamba mtu pekee wa kunipa furaha katika maisha yangu ni wewe Bushura. Na kitu kingine tu, Bushura, mimi moyo wangu una vyumba vinne. Chumba cha kwanza nimempa Mola wangu. Lakini chumba cha pili na cha tatu nimewapa wazazi wangu, hata kama wapo duniani, huko waliko bado wako ndani ya moyo wangu. Lakini chumba cha nne nimekupa mwanamke pekee ambaye nakupenda, ambaye ni wewe hapo Bushura. Kuna chumba sasa cha tano ambacho ni chumba cha uani, nimempa babangu mdogo yule. Bibi Bushura, mimi nakupenda sana ya. Nakupenda sana sana na sitaki kukupoteza.
Sijaona wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani. Sijaona huwa napona ninapokuacha ndani, unanifariji moyoni. Sijaona. तू मेरी सामने, मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में घर पर चुप। Sijaona wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani. Sijaona.